Katika kuadhimisha siku ya ulemavu wa kusikia ulimwenguni, mamia ya watu wenye ulemavu huu walikongamana leo katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, kujadili changamoto zinazowakumba. Unyanyapaa na ubaguzi miongoni mwa wanaoishi na ulemavu wa kusikia katika jamii ni changamoto kuu inayowakabili.
Unyanyapaa bado uko katika kaunti yetu, lakini tunaichukua kama a step at a time. Tumeona progress tukitumia hizi programs za sensitization na pia ku encourage society wajiunge kwa cooperatives na groups ambazo zinaweza kuwasaidia kama vikundi.
Licha ya hitaji la jamii kuwakumbatia watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia, upatikanaji wa elimu pia ni changamoto kutokana na ukosefu wa shule maalum.
Hapo zamani walikuwa wanaficha, lakini siku hizi hakuna kutengwa. Tumechukua kama ni mtoto, tumechukua kama ni mwenzetu, na tunafurahia kwa sababu hizi masherehe za World Hearing Day imefanya sisi tufungue macho na tuwapende hao wenzetu na tuwalete mbele. Hata wacha tu wale ambaye wajasikia, hata vipofu siku zao, walemavu siku zao.
Viongozi wa kijamii wakisema wamekuwa mstari wa mbele kuwashirikisha wataalamu wa masikio kwenye kambi za matibabu ya jamii ili kushughulikia tatizo hili.
So we educate them on preventive measures, access to health facility, although it's a challenge because we don't have an ENT hospital around apart from Magadi Hospital, which is really helping the community on such issues, and also generally creating awareness and advocacy on disability, since it is a real challenge here in this community.
Kulingana na Waziri wa Jinsia na Huduma za Kijamii Judy Pere, bunge la kaunti hivi karibuni lilipitisha mswada wa kuangazia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu katika juhudi za kuweka mikakati ya kutoa hamasa.
A program under the disability mainstreaming that has disability funds, where we enable people with disabilities acquire funds to be able to have tenders, do business. We also do sensitization programs and also have assistive devices to people living with disabilities.
Kutoa vifaa vya kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia ni miongoni mwa mikakati ya kaunti na wadau wengine ili kuwashika mkono walio na hitaji.
Kwa sababu wakishakuwa registered wanaweza kuaccess, wanaweza kupata ama kusaidika na zile services ambayo serikali iko nayo kama devices, zile vitu ambayo inawasaidia kama ni wheelchair, kama ni hearing aids, wanaweza kusaidika for free, lakini kama hawajakuwa registered inakuwa ngumu kwa kusaidika.
Utafiti wa shirika la matibabu nchini unaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 3 wanaishi na matatizo ya kusikia. Kati ya kundi hili, watu 900,000 wanatambulika kuwa viziwi kabisa, huku 300,000 wakiwa katika umri wa kwenda shule, ila ni 20,000 pekee wanaoenda shule. Robi Omondi, K24.